Ingia nayo nzima nzima maviatu.
Sio gari ndololi. Asante Mungu.
Gari imeperform vizuri, sijaiendesha kabisa bado, nilikuwa najaribu kuitest gari, lakini siku zote nilikuwa na hamu ya kuona tofauti ya Proto na R5. Baada ya mwisho wa siku ya leo naona tofauti ni kubwa. R5 ni gari nyingine kabisa, hauwezi kulinganisha na hizi gari za Proto au gari yote zingine zilizokuwa zinatengenezwa kawaida. Iko more stable, ina power, yani inafanya kazi yote gari kuliko kuhangaika mwenyewe na gari. Kama hizi gari za nyuma unaweza kukuta kazi kubwa unafanya wewe, lakini tofauti ya Proto na R5 naona gari inafanya kazi kubwa zaidi kuliko driver. Mwanzo na mashaka mwanzo, lakini nadhani nilikuwa nimekosea. Gari iko vizuri sana na niko kwenye stage ya kujifunza hii gari, lakini na uhakika kabisa gari nikizoea hakuna gari ya kuweza kushindana naye unless ni R5 nyingine kama yenyewe. Kwa kweli wote walioshiriki ni wazuri, Sani, Shanto, Manvir na waliokuwepo wengine kina Pandia na wote walioshiriki ni madereva wazuri, nadhani wote ni wakongwe wa muda mrefu wazuri, lakini kwa kweli hii gari tukizoea, sidhani kama inabidi wafanye kazi ya ziada sana kushindana na hii gari. Hata leo nilikuwa naenda very easy, yani sijaendesha hata 20% ya uwezo wa hii gari, hata uwezo wangu, kwa sababu nilikuwa naiogopa. Na mimi siku zote nadhani unajua Michael, gari ya kwanza siku zote wasiharibu. Kwa hiyo nilikuwa najaribu ku take it easy, ku practice, lakini there's much more I can do even if I wanted, nikiwa faster zaidi. Lakini baada ya kuona stage time nikaona acha ni enjoy tu, ni test gari. Nashukuru sana Mkwawa Group, nashukuru wote waliokuja kushiriki, nashukuru media wote waliokuja, nashukuru pia spectators waliokuja kutushangilia, na nataka kuambia washabiki wajiandae, R5 watashabikia mara nyingi sana na imani kubwa sana.
Nashukuru Mungu leo tumemaliza salama. Rally ilikuwa ngumu, barabara kila inavyoenda inakuwa inaharibika haribika, inajaa sana mchanga. Lakini nashukuru ilikuwa safi kabisa. Na leo gari imeperform vizuri. Tumeenda vizuri. Jana kidogo gari ilisumbua sumbua, tulikuwa tuna misfire. Tumebadilisha nozzles leo asubuhi, gari imekubali kabisa. Tumejitahidi sana ku catch up kubita watu waliotuchapa jana. Pengine tumefanikiwa. By big chance tumepiga watu wengi. Ila results sijui mpaka sasa hivi wangapi au chote, tuombe Mungu tuangalie matokeo yatakuwaje.